نحمدك يا من أوضحت لنا سبل الهداية وأزحت عن بصائرنا غشاوة الغواية، ونصلي ونسلم ونبارك على من أرسلته شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. نشهد أن لا إله إلا الله، الله وحده لا شريك له، لا وزير له ولا معين له ولا مثيل له ولا شبيه له، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا ومعلمنا محمد رسول الله صلى الله ربي وسلامه عليه. أدم الصلاة على النبي محمد، فقبولها حتم بدون تردد. أعمالنا بين القبول وردها إلا الصلاة على النبي محمد. أما بعد، إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله، فقد فاز المتقون. أيها الناس، ndugu zangu Waislamu ambao mmeshahudhuria nyie pamoja na mimi, la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhana kwa huruma na mapenzi ya kipekee yake ametukusanya tayari mimi na wewe tumefika kwenye eneo maalumu, moja katika nyumba zake, Masjid Sheikh Idrissa bin Saad. Lengo na maksudi ni kutekeleza alilotuamrisha tu, salatul Jumaa. Hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu atuwafikie mwanzo mpaka mwisho, na tusisahau kuwaombea na wenzetu popote walipo Waislamu. Allah watilie wepesi waweze kuhudhuria na kutekeleza hili tulilolitaja hapa. Lakini tusiwe wachache wa shukrani kwa kumtakia wingi wa rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa leo ni siku ya Ijumaa, siku ya 24 ndani ya mwezi wa Muharram, mwezi wa mfungo 4, mwezi uliopo ndani yake tarehe ya kwanza katika mwezi huu ndio tarehe ya mwaka mpya wa Kiislamu Alhijiria. Tunahitaja hii tarehe kwa sababu tumeishi sana kuzizoea tarehe zetu tunazoishi nazo ambazo ni miladia, tarehe 9, si tarehe 10, hiyo haina haja ya kukumbusha. Lakini hii tarehe ya 24 ni tarehe ambayo tunatakiwa tuzingatie na tubakie nayo. Ikiwa umesahau basi kumbukia hilo. Tuko ndani ya mwezi wa mfungo 4, mwezi wa kwanza wa Kiislamu, ukiwa ni mwezi ambao unaanza tarehe yake ya kwanza ukiwa ni tarehe ya mwaka mpya wa Kiislamu Hijiria, kutokea ametoka Maka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake kuhamia mji wa Madina. Tufanye wingi wa kumtakia rehema na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika siku hii ya Ijumaa. Tumeambiwa tufanye wingi usiku ule wa jana, Lailatul Jumaa wa yaumul Azhar, au na mchana huu ambao ni wa Ijumaa. Hivyo hujapitwa ni kipindi cha kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka jua linamalizika, linaingia, linapotea. Basi wewe utakuwa muda wako huu tunakukumbusha kabisa ufaidike na kumswalia na kumtakia rehema mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu watukufu, na kuhusieni kama ilivyokuwa wajibu kuihusia nafsi yangu katika jambo muhimu sana la kumcha na kumwogopa Mwenyezi Mungu. Ni nini maana yake, au kwa haraka haraka uwepesi, ili ufahamu cha Mungu ni nini? Ni antuhibbu an yaraka Allahu haithu amaraka, ni wewe Muislamu na muumini wa kikweli upende na utake na ukusudie hasa akukute na akupate na akuone Mwenyezi Mungu Subhana kwenye maisha yako ya kila siku, akukute katika sehemu anazoziridhia.
Alizokuamrisha sehemu zile Mola akukute. Lakini wa an yafqadaka haithu nahaka, na akukose Mwenyezi Mungu mule ambapo amekukataza. Hii ndiyo haraka haraka na uwepesi wa kufahamu nini ucha Mungu. Lakini kwa sababu khutba ina kanuni yake, inazingatiwa na nidhamu yake, yanayozungumzwa kwenye khutba mengi huwa yameshaelezwa na waumini tunayafahamu. Hii sehemu ya kujirudia mara kwa mara tunapohadithiana, tunapokumbushana, ni maumbile yetu na ndivyo tulivyotakiwa, ni dini yetu tukumbushana. Wama sumiya al-insanu illa bikathrati nisyanihi, mwanadamu ameitwa ni mwanadamu kwa sababu asili yake ni wa kusahau sahau. Kwa hiyo fadhakir nafati dhikra, watu ni kukumbushana. Kwa wale ambao wataamini itasaidia ukumbusho huu. Leo tuambizane na tukumbushane juu ya kuutukuza na kuusimamia na kuusimika umoja na mshikamano. Umoja na mshikamano katika dini yetu ya Kiislamu ni amrun daruriyun wa matlabun shar'i, ni jambo la lazima na limetakiwa kisheria. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaliamrisha na amelitaka lifanyike kisheria na kwa amri yake, basi al-amru bi shay'in nahyun an diddihi, limeamrishwa jambo hili ni Mwenyezi Mungu, hivyo watu wamekatazwa, ni haramu kuukosa na kuto kupatiliza na kutokuishi umoja na mshikamano, hasa katika dini yetu ya Kiislamu. Sikilize Mwenyezi Mungu Subhanahu anasema katika suratu Ali Imran aya 103, anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, na mshikamane na kamba ya Mwenyezi Mungu ambao ni Uislamu. Kizungumza Uislamu ni yote Mwenyezi Mungu aliyoamrisha, aliyoelekeza katika dini hii, na akamleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaelekeza na kufundisha katika njia iliyokuwa sawa sawa. Lakini wakati anaondoka akatuachia ulimwengu huu na Uislamu ukiwa umesimama sawa sawa, ni kama mfano wa mchana wa usiku au kama mfano wa usiku uliokuwa na mwangaza wa wazi. Hata kitu kikidondoka chepesi kidogo unakiona, lailuha kanahariha, usiku wake ni kama mchana. Ndio mfano wa Uislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwagiza Mtume sallallahu alaihi wasallam akafundisha na akafikisha alichomwamrisha, akauacha ulimwengu huu ukiwa uko kwenye mwangaza kabisa. Hivyo likiwa jambo limeamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni wajibu kutekeleza, ni wajibu kuliishi, ni wajibu kuliheshimu na kufanyia kazi. Tumehudhurisha mada kama hii ni juzi tu, khutba ya juzi, kama tuna mazingatiwa, kama tunaweza kukumbuka, khatibu wetu hapa aliandaa mada maalumu na tukaitangaza kwamba kuna mada special kwa sababu ya wakati tuliokuwa nao. Nyuma ilikuwa kabla ya tarehe 7, wanaoita 7/7, kulikuwa kuna mambo hayakufahamika yamekaa vipi, mpaka serikali ikawa imeandaa ulinzi mzuri na usalama zaidi kwa ajili ya kutuliza amani katika nchi hii. Khatibu akazungumzia mwanzo mpaka mwisho, akawa anahitaji anaikariri sana amani, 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 amani. Kwa hiyo nilipoona kwamba nitapanda mimi hapa, nikasema au nikaazimia kwamba hakuna namna nyingine yoyote isipokuwa nitafute umoja na mshikamano, tuunganishe ile maudhui iliyopita na hii hapa ya umoja na mshikamano, namna gani tunatakiwa tuishi katika nchi yetu ya Tanzania, hasa Waislamu ambao isiwe ni sababu yoyote kutafuta mpasuko, kuharibu na kuiondosha na kuipeperusha amani iliyosimikwa katika nchi kama hii, amani ambapo kwa nchi nyingine hapo watu wanaigiza. Sasa umoja na mshikamano una faida kubwa baada ya amani kuwepo. Tuna 100% kwamba amani katika nchi yetu ipo. Hivyo umoja na mshikamano tunauhimiza kwetu sisi, kila mmoja awe ni mdau mkuu wa kuweza kusimamisha na kusimika umoja na mshikamano katika nchi yetu. Asione kwamba hili tunalizungumza sisi, Bali aliyemuumba ndiye alimwamrisha na ndiye alitangaza umoja huu, hasa katika Uislamu kama tulivyozisoma aya. Mola Subhana amehimiza watu wawe na kitu kimoja, washikamane katika dini ya Mwenyezi Mungu, wala wasifarikiane. Katika aya nyingine Suratul Anfal, Al-Maula Subhanahu wa Ta'ala anaeleza wa atiu Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Msizozane, msigombane, mtakapofanya hivyo mtafeli na nguvu itakosekana. Faida ya mshikamano na umoja na mshikamano hata kwenye nyumba yako. Tunapiga mifano ambayo inaonekana tunaishi, mifano ya waziwazi. Inda almithali tuktadahu almaqal, mtu ukimpa na mifano basi anapata kuelewa anachomuelekeza. Na ndio maana kwenye Qur'ani kuna aya nyingi, wadharaba lana mathalan wadrib lahum mathalan mathalu alladhina. Basi Mwenyezi Mungu alipenda kuongea na waja wake ambao wako tayari kumsikiliza, akawapa na mifano. Na waliposomewa aya hizi wenzetu walielewa na wakafanyia kazi na wakafaulu. Leo tuambizana sisi, tupigiana mifano. Ukiwa umoja na mshikamano hata nyumbani kwako hakuna. Ikiwa haupo umoja na mshikamano, wewe na mwenzi wako na familia yako, watoto wanafanya yao, mkeo, mumeo au mkeo au mumeo anafanya lake na wewe na la kwako. Huyu anazungumza hili, huyu anazungumza hili, huyu anafanya hili, hamkutani kwenye kuwafikiana, hamna umoja. Nyumba hiyo itakuwa ni nyumba ya wasiwasi na nyumba ya matata na haina faida. Ukitaka kujua umoja na mshikamano upo wapi katika nguvu yake na faida yake, hebu angalia wakati wa ukhalifa wa Sayyidina Umar radhiallahu ta'ala anhu, khalifa wa tatu wa khalifa wa pili aliyesimamia Uislamu sawa sawa, pamoja na zuhudi yake kuipa nyongo dunia. Hakuwa mtu wa dunia, lakini alikuwa ana nguvu zaidi katika kusimamia amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilikuwa hataki mchezo kabisa. Wanatupigia mfano na wanatuelekeza mashekhe, wanatuambia jinsi ilivyokuwa msimamo wa Sayyidina Umar radhiallahu ta'ala anhu, wakati hata akipita njia anayotembea Ibilisi anakaa pembeni, anapita mbali sana naye. Lakini maisha aliyoishi Sayyidina Umar, mshairi anatueleza, ewe na unemjua Umar na uliyemuona Sayyidina Umar akijifunika burda, lakini chakula chake kwa kweli kwa ni zahidi fi dunia, ilikuwa ni mpanyongo dunia, ilikuwa inafikia mahala anaweza kula mkate na mafuta tu. Lakini nyumba hata anayoishi sio nyumba ya kifahari, ilikuwa ni nyumba ya kawaida kabisa, kibanda tu kidogo. Lakini hebu angalia jinsi wakati wa uongozi wake na ukhalifa wake, mfalme wa Rum ambayo ni Italy ya sasa hivi, kwa wakati ule ilikuwa ni dola kubwa sana. Wakati wakizungumza, wakikaa vikao vyao, wakimtaja Umar wanatetemeka. Yahtazu Kisra, mfalme wa Kisra pia alikuwa anatetemeka anapomtaja Sayyidina Umar, na wafalme wengine walikuwa wakimuogopa Sayyidina Umar. Lakini angalia namna gani alivyokuwa kapanga vizuri jeshi lake, uongozi wake kupanga vizuri, na wote walikuwa na msimamo wakimsikiliza kiongozi, hawafanyi lingine isipokuwa kila alichoamrisha kiongozi. Lakini tunajifunza nini kwa wakati tuliokuwa nao? Sipo mifano waziwazi bwana. Nchi zinazopigana huko duniani, nchi kubwa, dola kubwa ambalo linapambana na nchi ndogo kuliko dola hilo, lakini kwa sababu ndani ya dola lile dogo kuna umoja, kuna mshikamano, viongozi wanasikilizwa kweli kweli. Sisi ni mashahidi katika hilo. Kila uchapo husikii resulti, matokeo mabovu. Tunayasema wazi kwa sababu ni mifano. Kuna watu huwa hawasikii mpaka uzungumze kwa sauti kali, kwa sababu nchi yetu ina utuvu wa muda mrefu na wapo mahasidi ambao wanatafuta mipasuko waharibu utulivu huu na amani hii. Na hiyo nchi ambayo inapambana kwa muda huu tunaoishi na ipo kwenye mafanikio ni kwa sababu wanafiki hawana nafasi kwenye nchi ile. Na sisi pia tunajivunia kwamba nchi yetu msimamo upo, Na ndio maana utulivu upo, kila linalopangwa linafeli. Tena mara nyingi wanatafuta mpaka majirani kutugombanisha. Tuwe na msimamo wa Uislamu tukufu. Tumeamrishwa ni Mola wetu, msimamo na faida. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametupigia mfano akatueleza katika maneno yake matukufu, almu'minu lilmu'min kalbunyan. Ni mifano hii na ni maelekezo ya Mtume kwamba Muislamu na mwenzie, muumini wa Kiislamu na mwenzie ni kama vile jengo moja. Kuta tunazoziona nne hapa za msikiti wa Idrissa, lau kama ni kuta tatu madhubuti ingekosekana, lakini hizi ziko nne, lile ukuta ule umeshika ule, ukuta huu umeshika mwingine, ukuta huu umeshika mwingine. Ndio kaona kutokea enzi na enzi ulipojengwa msikiti mpaka sasa hivi uko imara. Sasa ni mafunzo haya tunatakiwa tuchukue, sio tu tunasifia tu hutuba imezungumzwa, maana hutuba kali sana, khatibu yule alikuwa hivi, khatibu yule alikuwa fasaha, utekelezaji uko wapi? Kwa hiyo na sisi tunajivunia umoja na mshikamano upo, tuudumisheni. Waislamu waumini na wale watusikilizao na vyombo vya habari vinarusha hivi, tudumishe, tusimike umoja na mshikamano katika nchi hii. Na hakuna kitu kibaya kama kiongozi akiwa yuko madhubuti, yuko imara, alafu ndani ya uongozi wake kuna watu wanamwendea kinyume. Hili ni kovu baya sana, ni jeraha kubwa sana. Na ndio maana uongozi wa Sayyidina Umar hakukuwa na watu mudhabidhabina, watu wenye dhul wajhaini, wenye nyuso mbili. Idha laqiyaka laqiyaka Abu Bakr, idha laqiyaka laqiyaka Abu Bakr. Ukiwa naye ukizungumza, ukiwa mnaamiliana hapa na pale, ukimtazama kama vile Sayyidina Abu Bakar kwenye uso wake, lakini kinyume au nje ya pazia kumbe ni Abu Lahab. Sasa tusiwe hivyo, tuambizane, kwa sababu sisi ndio wadau wa nchi hii, ndio tunaishi hivi. Ingekuwa kuna fujo tungekuwepo hapa sasa hivi. Haya kila siku yanasemwa. Tunazungumzia faida ya umoja na mshikamano. Hata mitaani watu wanapotaka kuimarisha, kuleta maendeleo, lazima kuwe na umoja na mshikamano. Unajua fikra na mipango na mbinu za Mayahudi walizozipanga zamani na tunazikumbuka, wamepanga kutuletea vyama vya siasa hivi, vyama vya upinzani, vikundi mbalimbali, kutaka kutuondoa katika mshikamano mzuri ambao tulikuwa nao. Hivyo ni amri ya Mwenyezi Mungu, sio tunazungumza sisi. Sisi tunanukuu na tunakumbushana, tunakumbusha nafsi zetu na tunakumbusha ndugu zetu wanaotusikiliza. Ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu kushikamana. Hebu tuchukue kisa na tukio alilolifanya mzazi kwa wanao alipowakusanyia tita la kuni, mzigo wa kuni, akampa mmoja mmoja walivunje. Billahi alaikum, hawakuweza watoto wale. Akaambiwa kuni zile kama zilikuwa 30, 40 mpaka 100 azivunje kwa pamoja, walishindwa. Akawaambia leteni huo mzigo. Baba akawanyang'anya watoto wake mzigo, akawafunza kisaikolojia kwamba hebu fungua huo mzigo. Akafungua, zikatawanyika kuni. Akamgaia mmoja mmoja, akamwamrisha haya, vunja. Kuni kivunjwa moja inavunjika, kivunjwa nyingine inavunjika. Baada ya kuisha habari ile, akawakumbusha, akawaambia, akawa anawafunza, mmejifunza nini katika tukio hili? Watoto kwa sababu walikuwa wana fikra ndogo, mzee alikuwa amekusudia kuwaelimisha na kuwafunza na kuwaweka sawasawa na kuwaelekeza katika umoja na mshikamano, kama una faida. Kwa popote pale kwenye umoja na mshikamano kuna heshima, kuna matunda, kuna faida, kuna natija, kuna kila kitu kizuri. Akawaambia hii ndio namna ya umoja na mshikamano. Mliposhindwa kulivunja tita la kuni, fungu la kuni lile mliposhindwa kulivunja kwa sababu ilikuwa pamoja, lakini mlipokuwa nimekupeni mmoja mmoja kuni moja moja mliweza. Hivyo adui yoyote akikuteni kwenye familia yenu, kama ni hasidi, ni fatani, mtu anataka kugombanisha, kuigawanya familia ya watu, kugawanya umoja wa watu, akikuteni mko na umoja, mmeshikamana vizuri, anashindwa hata kuleta fitina zake. Lakini akikuteni nyie mmeparaganyika, hamueleweki, basi anamchukua huyu anakugonganisheni naye, anamchukua ndugu huyu anamgonganisha na ndugu huyu, familia inaachana, watu wanatawanyika, hawaelewani wala hawakai pamoja. Hivyo Waislamu watukufu, tuondoke na ujumbe huu kwamba alwahdatu walwi'am amrun daruriyun wa matlabun shar'iyyun.
Umoja na mshikamano katika Uislamu ni jambo la lazima na limetakiwa kisheria. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie haya tuambia nayo katika nyoyo zetu yaingie na atuwafikie kuyafanyia kazi. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim. Ja'alana Allahu wa iyyakum mimman khafa waltaqaba amala lil qalbi inna ahsana ma ihtada bihi mukhlasun. Qala Allahu ta'ala wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah walhamdu daiman lillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa ba'du. Ummat al-Islam, nikusieni mara nyingine kama ilivyokuwa ni wajibu kuihusia nafsi yangu. Usikum mara thania wa usi nafsi ya bitaqwallah. Sehemu ya pili hii tunakumbushana lile lile ambalo tumekumbushana mwanzo, jambo la umoja na mshikamano. Umoja na mshikamano popote unapopatikana, popote uliposimikwa, umoja na mshikamano una faida. Umoja na mshikamano ndiyo heshima, umoja na mshikamano ndiyo ushindi. Sayyidina Ali karramallahu wajha wa radhiallahu anhu ana maneno yake alieleza hivi: la ghanaan fi kathrati adadikum ma qillati ijtimai qulubikum, hakuna faida yoyote pamoja na wingi tuliokuwa nao na wingi wowote pale ulipo. Sayyidina Ali anatuelekeza kwamba la ghanaan fi kathrati adadikum ma qillati ijtimai qulubikum, kwamba hakuna faida kwenye wingi wa popote pale ulipo. Watu hawa pamoja na wingi wao, lakini nyoyo zao ziko tofauti. Huyu anawaza hili, huyu anaamua hili, huyu ana mtazamo hili. Ni kama vile vile tunavyoona kwenye vipando vyetu vya magari, madege tunayoyapanda, mabodaboda tunayopanda na vipando vingine. Hivi ingelikuwa madereva ni wawili wameshika usukani mmoja, safari zingekuwa salama kweli? Huyu anataka apinde kushoto, huyu anapanda anataka apinde kulia, mambo yangekwenda kweli? Lakini kwa sababu tuna viongozi katika dini, tuna viongozi katika serikali, tuna viongozi katika jamii zetu, tuna viongozi katika makundi yetu, midhali tulikubaliana, basi tuwe watiifu. Usitafute mtu ambaye hana kasoro, hayupo, hajaumbwa huyo. Al-insanu al-kamil, mwanadamu aliyekamilika, wanazuoni anatuambia ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini mimi na wewe kama hatutovumiliana, huu umoja na mshikamano utakosekana. Ulipata lini ukaona wewe udi unaofukizwa kwenye majambo ukatiwa kwenye moto unukie bila ya kutoa moshi? Haupo. Tujifunze kwamba udi ili unukie, ili ulete raha, ili ulete furaha kwenye harusi, kwenye nini, kwenye majambo yote, basi ni lazima uchomwe na utifuke moshi. Ule moshi unaumiza, lakini unavumilia kwa sababu kuna raha ndani yake. Baada ya uvumilivu ule ndio unafurahia harufu yake. Hivyo mwanadamu yoyote ajue hakuna mwenzie ambaye amekamilika. Kikubwa ni kuvumiliana. Alwahdatu walwi'am amrun daruriyun wa matlabun shar'iyyun. Umoja na mshikamano hasa katika dini yetu ya Kiislamu na kwenye jamii zetu ni kitu cha lazima au ni jambo la lazima, na Mola amelitaka, limetakiwa kisheria, watu waliishi wawe nalo kwenye maisha yao. Tumuombe Mwenyezi Mungu haya tuliyoyasema kwa mukhtasar, kwa kuzingatia nidhamu ya khutba kwa muda ambao usiwe ni mrefu. Haya yote yanasikika, yashazungumzwa kwenye majukwaa mbalimbali. Ni kumuomba Mwenyezi Mungu atie katika mioyo yetu na atuwafikie kufanyia kazi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله والتابعين. وارض اللهم عن أصحاب الكرام الأربعة المحترمين، سيدنا أبي بكر الصديق، سيدنا عمر بن الخطاب، وسيدنا عثمان بن عفان، وسيدنا علي بن أبي طالب، وعن بقية أصحاب رسول الله أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أذل الشرك والمشركين، اللهم دمر أعداءك أعداء الدين، اللهم اختم لنا بخير منك يا رب العالمين. اللهم أعل كلمة الحق والإيمان والدين، اللهم قو شوكة الإسلام وانصر جيوش المسلمين مشارق الأرض ومغاربها يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، المسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا تنزانيا وسائر بلاد العالمين آمنا مطمئنا. اللهم آمنا في أوطاننا ولا تفتنا. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا. ربنا لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، فاقض حاجاتنا وحوائج جميع السائلين من المسلمين، واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا الله بها ربنا ارزقنا حسن الخاتمة. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الكريم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله أكبر. أقم الصلاة.